Yangu ni Apostle Nick Shaboka Jr. Nimshukuru sana baba wa nyumba hii Prophet Swege pamoja na mama, tupige makofi kwa ajili yao. Mathayo sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 10 anasema, ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo akatoka Galilaya akafika mipaka ya Uyahudi ng'ambo ya Yordani. Makutano mengi wakamfuata akawaponya huko. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye na ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Akamwambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Nanyi nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine, azini, naye amwoaye aliyeachwa azini. Wanafunzi wake wakamwambia, mambo haya ya mtu na mkewe yakiwa hivyo, haifai kuoa. Bwana apewe sifa. Leo ni ibada kubwa sana ambayo ni siku yenu mtakayokumbuka. Na kiukweli ndoa ni ndoa ya kwanza. Ndoa ni ndoa ya kwanza. Ndoa ya pili na ya tatu hata ikitokea hazinaga mashiko. Ndoa ni ile, yani ndoa ni kama kuzaliwa. Mtu anazaliwa mara moja. Sema amen. Na kuzaliwa kwa pili labda ni ile kuokoka, lakini unazaliwa roho, lakini ndoa ni ile ya kwanza. Na ndio maana Mungu ana masisitizo makubwa sana katika habari ya ndoa. Palikuwa katika Israel, palikuwa na makundi mawili ya wasomi ama rabai, walimu wa Taurati. Na kundi la kwanza walikuwa wanaitwa Shamael. Kundi la kwanza walikuwa wanaitwa Shamai. Na kundi la pili walikuwa wanaitwa Hillel. Hawa Shamai walikuwa hawaamini katika talaka. Wanaamini ya kwamba ukishaoa dumu na mkeo hata mwisho. Lakini kundi la pili walikuwa liberal, walikuwa ni watu ambao ni kama kizazi kipya. Wanaamini ya kwamba mke wako akikusumbua kwa chochote fukuza. Wakishika sheria ya Musa aliyosema katika Kumbukumbu la Torati sura ya 24 mstari kuanzia wa kwanza mpaka wa 4. Na siku moja wakaamua kwenda kumjaribu Bwana Yesu. Wakamwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa sababu yoyote ile? Yesu akasema, hamkusoma ya kwamba tangu mwanzo Mungu aliwaumba mtu mke na mtu mume? Maana yake Mungu hakuumba mtu awe mwenyewe, aliwaumba mtu mke na mtu mume, na akasema ya kwamba mtu atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe. Maana yake unapozaliwa kwenye familia unatarajiwa kuiacha familia yako na kwenda kuanza familia nyingine. So leo Faraja unamwacha mzee Lamek Makiwa na mama yako na unaenda kuanzisha familia nyingine. Sasa hauendi kufanya marudio ya maisha ya mzee Lamek. No, unachukua mema uliojifunza kwao, mabaya unawaachia na unaenda kutengeneza nyumba mpya. Leo Doreen unamwacha mama yako na unaenda kwa mume wako. Hauendi kuendeleza magomvi uliyowahi kuyaona mama akigombana na baba. Hauendi kuendeleza mapungufu ya nyumbani kwenu, bali unajifunza katika hayo na kwenda kujenga familia mpya ambayo haina magomvi wala haina mapungufu. So Yesu anawaambia kwamba na hao watakuwa mwili mmoja, si wawili tena. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Baada ya agano hili mbele ya madhabahu ya Bwana, leo hii hata mama yako akisema okay, nimechukia, simpendi Faraja, rudi nyumbani.
Unasema no, alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. So Yesu akawaambia, anasema lakini mbona Musa alisema unaweza ukaacha mke wako kwa sababu ya, anasema no, no, no. Tangu mwanzo haikuwa hivyo. Mungu hakuumba kuachana. Mungu hakuumba divorce. Sasa kwa nini wanaachana? Sasa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu. Mungu hakupanga. So kinachopasua ndoa ni ugumu wa mioyo. Chenye kufanya watu waliooana kwa furaha. Kama hivi leo nilikuwa naona Doreen baada ya kuingiza pete akanipa dole, akaniambia, Pastor, kimeitika, kimeitika, kimeitika. Nilichokuwa nakingojea ndio kimeitika. Na huu ni utaratibu wangu. Mimi huwa nafungisha ndoa kwanza ndio nahubiri. Yaani kama ulikuwa na mpango wa kubadili mawazo, una nafasi. Huwezi. Yaani huwezi kujisumbua nikaendesha gari kilomita zote kuja hapa nifike mwachana, unafungishwa kwanza ndio nahubiri. Sema haleluya. Yesu anasema kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu. Now mke na mume wanapaswa kuhakikisha mioyo yao inakuwa laini kila mmoja kwa mwenzake, kwa sababu ndoa ni agano kati ya watu wawili ambao sio wakamilifu. Kila mmoja ana upungufu wake, kila mmoja ana udhaifu wake, lakini Mungu ni mwaminifu, anahakikisha ya kwamba upungufu wa mume unakuwa ni nguvu kwa mke. Kile ambacho mume hana, mke anakuwa nacho. Kile ambacho mke hana, mume anakuwa nacho. So ndio maana anasema ninyi ni mwili mmoja. So huyo amechukua upande mmoja, huyo anachukua upande mwingine. Mnapoungana you become a very powerful army. Mnakuwa jeshi la nguvu sana. Petro wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 8 anasema be sober and vigilant. Iweni na akili, iweni waangalifu, kwa maana mshtaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye anazunguka akitafuta mtu ammeze. Shetani hapendi ndoa, kwa sababu jamii iliyofanikiwa inaanzia kwenye familia iliyo bora. Hatuwezi kuwa na taifa bora kama hatuna familia bora. Na ndio maana leo nchi za ughaibuni zimeharibikiwa kwa sababu wamevunja misingi ya agano la ndoa. Hakuna ndoa ya mwanaume na mwanaume, hakuna ndoa ya mwanamke na mwanamke, hakuna ndoa ya namna hiyo. Ndoa ni ya mke na mume, na kusudi la ndoa ni kuzaa. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake na sura yake, Mwanzo 1:26. Sasa na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale. Sasa Bwana akawabarikia, akawaambia zaeni muongezeke. Nao niambie, mwanaume na mwanaume wanazaaje? Agano la ndoa ni kati ya mwanamke na mwanaume. So tunapoishi kwenye ndoa tunajaribiwa kupitia ubinafsi na kutafuta mambo yetu wenyewe. Kila mtu anapoanza kujilinda mwenyewe badala ya kulindana, ndio mtego adui anatumia. Ikifika mahali faraja, mkeo akikosea kidogo, unalikuza kosa. Shetani huwa anakupa miwani tunaita binoculars, anakupa darubini za kukuza mapungufu ya mkeo. Amepika chakula kizuri miezi 6, siku moja akapitiwa akazidisha chumvi. Unaongelea chumvi ya siku moja, unasahau miezi 6 ambayo hakuwahi kukosea kuweka chumvi. Siku moja tu akipitiwa asahau kubadilisha taulo safi bafuni, unaanza kila siku wewe ni tabia yako kila siku unanipa taulo chafu. No, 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 no. Usikuze mapungufu. Bwana akupe neema. Kila darubini, sikie, kila darubini ukiishika hivi inakuza vitu vya mbele. Sasa ili uenjoy ndoa yako, ile darubini ipindue, ukiigeuza inapunguza vitu vya mbele. Kwa hiyo makosa ya mke wako, pindua darubini, sema amen. Alafu nguvu zake geuza darubini. Hata kama ana nguvu moja Labda ana uwezo wa kufagia vizuri, tukuza huo. Leo naambia mke wangu, pangekuwa na mashindano ya kufagia ningekupeleka wewe, ni issue. Kuza mema yake, sahau mabaya yake. Ana mapungufu, ni mtu. Sema haleluya. Maadamu uko duniani wewe haujakamilika. Ukikamilika unatwaliwa. Narudia tena, maadamu uko duniani wewe haujakamilika. Siku ukikamilika unatwaliwa. Mungu hawezi kukuacha hapa chini ukiwa umekamilika. So wewe na mkeo hamjakamilika, lakini Mungu anaenda kuwakamilisha siku baada ya siku hata ujio wa Kristo. Mtu mmoja aseme amina. Now Yesu anaonya kuwa shambulizi la mpasuko huwa linatokea kwenye ndoa pale tunaporuhusu hali ya ugumu wa moyo kukua. Marko sura ya 10 mstari wa 4 na 5 anasema, wakasema Musa alitoa ruhusa kuandikia hati ya talaka kumwacha. Yesu akamwambia, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwaandikia amri hii. Maana yake bila ugumu wa moyo ndoa haiwezi kupasuka. Ugumu wa moyo unafanya mtu ashindwe kuomba msamaha. Nimeona ndoa nyingi wanakuja kwenye ushauri, alafu mwanamke anamwambia okay, hebu elezea makosa ya mume wako. Anaanza, huyu baba ana hiki, ana kile, ana hiki, ana kile, ana hiki, ana kile. Naambia okay, na wewe kosa lako nini? Ah, pastor, mimi sio kivile. Ah, una shida. Mtu yoyote ambaye ni mwema huwa anaona upungufu wake kwanza. Na anasema pastor, kusema kweli, nikutana kijana mmoja nikampenda. Ananiambia pastor, nimemkosea mke wangu, nimekuwa simsikilizi. Yaani unaona moyo wake ulipopondeka, haikuchukua nusu saa tukamaliza changamoto. Lakini unakaa na wanandoa, huyu ana pepo la simba na huyu ana pepo la chui, ni issue, ni kung'ata tu. Kuna mmoja mpaka ikabidi uingilie kati pastor, wanataka kupigania ofisini kwako. Yaani wamesahau hata mafuta ya kitume, wanataka kuzichapa hapa. Asinipigie kelele, amwambie nyamaza, asinipigie kelele. Mimi ni Mkuria, mimi ni Mkuria. Hanijui mimi huyu. Mpaka unasema Yesu ingilia kati. Naongea na watu pale. Mama anawaka, mama naye ni mchanga. Huwezi kunikandamiza, huwezi kunikandamiza. Siwezi kukubali. Mimi anasema kelele nitakupiga sasa hivi. Niko katikati pale, mimi ndio nilikuwa kama nimekuja kushauriwa sasa. Sasa nasema Yesu hapa nipitie wapi? Ugumu wa mioyo. Bwana apewe sifa. Mithali 28:14 anasema mwanadamu mwenye kicho yu heri siku zote, bali mshupavu wa moyo ataangukia madhara. Mwanadamu mnyenyekevu anaishi kwenye baraka, lakini mtu anayeshupaza moyo anaangukia madhara. My friend, ili uenjoy maisha yako ya ndoa, shuka. Kuna wakati kwenye ndoa unakosewa na unaomba msamaha wewe ili amani iwepo. Na hiyo ndio siri ya ndoa yangu. Mimi watu wako wanafikiri tunaigiza mtandaoni, kwa sababu we are the happiest married couples ever. Watu wanadhani tunaigiza, hatuigizi. Inafika mahali unaona sasa, okay, mtu amekukosea lakini haoni kosa lake. Sasa unafanya utamlazimisha? Unashuka wewe, nisamehe. Hey, baby, labda ni mimi ndio nilikosea. Na ukishasema nisamehe, mpaka anaanza kuwaza, yaani nimemkwaza, alafu anaomba msamaha. Unashangaa machozi yanamtoka, anasema baby nisamehe mimi. Yaani kushuka kuna kupandisha. Maandiko yanasema ajidhirie atakwezwa, ajikwezaye atadhiriwa. Ukipanda unateremshwa, ukishuka unapandishwa. Piga makofi na vigelegele kwa Jehova. Sema haleluya. So Bwana Yesu anafananisha ugumu wa moyo na kutokuamini.
Unapoweka moyo wako mgumu, unahesabika kama mtu asiamini. Kwenye Marko sura ya 16 na mstari wa 14 anasema, baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao. Ugumu wa moyo ni sawa na kutokuamini. Usifanye moyo wako mgumu, lainisha moyo uenjoy maisha. Bali nikwambie kitu kimoja, Faraja, mwanamke kawaida yake ni magnifier. Mwanamke ni incubator. Unampa mbegu, anakupa mtoto. Unampa nafaka, anakupa chakula. Unampa jengo, anakupa nyumba. Ukimpa stress, anakupa moto. So ili uenjoy ndoa yako, weka mema kwa mke wako. Sema haleluya. Weka mema kwa mkeo, yeye anapokea alafu anakuza. Unampa mbegu, anapokea, anatulia nazo miezi 9, anatolea mtoto, mnafanana. So unapoingiza mbegu ya furaha ndani ya mkeo, utaishi paradiso duniani. Yaani utaamka asubuhi na vile ni pastor, unakurupuka kitandani unaanza kusema oh haleluya, robo saka tia rabosi, oh haleluya, kwa sababu umempa furaha huyu mama. Wanatheolojia wanasema ubavu ambao mwanamke alitwaliwa ni ubavu wa kushoto. Kwa nini? Ubavu wa kushoto ndio mahali moyo unakaa. So Mungu alichomoa ubavu wa kushoto ili kwamba mwanaume aweze kumlinda mkewe. Mpiganie mke wako, simama na yeye. Usiruhusu ndugu zako kujua upungufu wa mkeo. Usiruhusu majirani na marafiki kujua shida ya mkeo. Mlinde mke, mpiganie, mfiche, mhifadhi. Na kwa nini nasema haya? Kwa sababu watu wengi wanasema eti nguvu ya nyumba ni mwanamke. No, nguvu ya nyumba ni baba. Ndio maana mwanamke ameonywa kwenye maandiko mawili tu. Sasa ngoja nikwambie, ngoja niulize nabii. Kama nguvu ya nyumba, yani kama kiongozi ni mama, alafu anaambiwa maneno mawili tu, alafu baba ambaye sio kiongozi anapewa mistari 7, nani kiongozi hapo? Maana ukiwa unasafiri unaongea na wazee wa kanisa na viongozi, jamani nasafiri kwa wiki moja, mkae kwa amani, amen. Alafu unamchukua Pastor Nathan, mnakaa nusu saa na nikute kanisa liko intact. Umenielewa? Sababu huyu ndio kiongozi. Na kama Mungu anaongea na mwanamke mistari miwili tu, enyi wake watiini waume zenu. Kamaliza. Mwanaume anasema, ewe mwanaume mtii, mpende mke wako ili sala zako zisizuiwe, kama Kristo alivyolipenda kanisa. Na maana nyumba inashikwa na mume. Baba akiwa na akili nyumba inasimama. Baba akiumba nyumba inaporomoka. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mwanzo 2:18 ya kwamba nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Huyu msaidizi yupo kusaidia, kuna mtu wa kusaidiwa. So faraja ishi kufahamu ya kwamba lazima ujue kuzalisha project ili mama asimamie. Sema haleluya. Sema tena haleluya. Ugumu wa moyo umefananishwa na kukosa ufahamu. Kuna kitabu cha Mathayo 5:32 umefananishwa na majivuno na kiburi. Nataka niishie hapo kukomboa muda. Kwenye kitabu cha Danieli sura ya 5 na mstari wa 20 anasema, lakini moyo wake ulipoinuliwa na roho yake ilipokuwa ngumu, akatenda kwa kiburi, alizuiliwa katika kiti chake cha enzi, nao wakamuondolea utukufu wake. Kila mara unapokuwa na kiburi, husikilizi, hushauriki, husamei, huachilii, unanyang'anywa utukufu wako. You become a useless man. Unakuwa mwanaume anaita mwanaume suruali. Ukiweka moyo mgumu unakuwa huna mwelekeo. Lakini when you are humble, unapokuwa mtu wa kushuka, Mungu anakuongeza. Maandiko yanasema yeye anawapinga wenye kiburi na kuwapa neema wanyenyekevu. So kila mara ukiwa na majivuno, usikii, uambiliki. Kuna wanaume hawashauriki na wake zao.
Mke akiongea tunaongea nini na wewe mwanamke anaongea nini? Sisi haya unatushauri nini? Kaa kimya. Alafu anaenda madhabahuni, Bwana alikuwa ropoto, ropoto, ropoto. Hakuna ropoto poto huku. Unaropota pota nini? Mke wako amekasirika. Huduma haiendi kama mama amenuna, haiendi. Na kueleza kweli, niko madhabahuni mwaka wa 21 tangu nimeanza kuhubiri. Kwenye ndoa na miaka 8. Na kueleza kweli, huduma haiendi kama mama amenuna, haiendi. Maana utaanza kuhubiri unawaza hivi, Mungu alinisamehe kweli? Unaambia watu inua mikono juu, afu unawaza no, shusheni kwanza. Watu unawaza hivi leo nguvu itatembea. Lakini mama ukitoka nyumbani mama amecheka. Ukifika unasema hivi, naona nguvu ya Mungu inashuka upande huu, naona nguvu upande, pokea, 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 power inatembea. Sema haleluya. Sema haleluya. Ndoa ni mambo yote, sema haleluya. Piga kelele, sema haleluya. Kwa hiyo nikusisitize mambo tu haya matatu niwabariki. Jambo la kwanza tunasisitizwa kama wanandoa waliookoka kuhusiana katika namna ya kujengana ili tusije kufanyana mioyo kuharibika. Mjengane na mke wako faraja. Sema amen. Sema amen. Waebrania 3:13 anasema, lakini muonyane kila siku maadamu itwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Muonyane kwa kujengana. Pia jambo la pili, mwambiane maneno ya kuinuana na kutiana moyo. Ngoja nikwambie kitu kimoja, Dorin, mtumishi wa Mungu. Mwanaume anaweza akaambiwa na ulimwengu mzima kwamba huna mwelekeo, hutafika popote, na bado akamwambia ulimwengu nitafika popote, akasimama. Lakini mke wake akisema huna mwelekeo, wewe ni useless, nguvu yote ya kupambana inakufa. Sio, umeelewa? Ulimwengu mzima unaweza ukaniambia mimi wewe si lolote si chochote, na bado nikafanikiwa. Lakini mke wako akisema hauna mwelekeo, sikuelewi, wewe ni useless, yaani unasikia kama yale maneno yanaingia yanafanya moyo unaingia uvunguni. Si kama kuna uvungu kwenye moyo, lakini moyo unaenda uvunguni. So siku zote usitamke neno kwa mumeo kama hujalichuja. Maandiko yanasema maneno yenu yakolee munyu, yawafae wanaosikia. Kabla utamke neno, mwambie siku zote wewe ni shujaa, wewe ni kichwa cha nyumba, Bwana amekubarikia, utafanikiwa, nenda kawe imara, nenda kawe imara, neema iko. Tamka mema kwa mumeo, hata akitoka huku nje akuta maisha yametikisika, anakumbuka mke wake amesema wewe ni shujaa, lazima arudi na hela huyu, lazima arudi na hela, lazima. You will fight not to let you down. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ambianeni maneno ya amani na kujenga. Wakolosai 4:6 asema maneno yenu yawe ya neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi wapasayo kumjibu kila mtu. Waebrania 12:14 anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Katika kushukuru na kuombeana kila siku, muombeane. Sema amen. Yako mambo ambayo unaweza ukamshauri mtu na unaona haelewi. Mimi nimejifunza jambo moja kwenye ndoa yangu la ajabu sana. Kuna wakati namwambia mke wangu kitu alafu anakuwa hajaelewa. Yaani sio kama hataki kufanya. Wewe naongea jambo la msingi sana hata ambao mko kwenye ndoa mnarusha litawasaidia. Wanawake wanatembea na hisia, wanaume wanatembea na uhalisia. Women operate with feelings, men operate with facts. Sasa unapoongea na mwanaume kama ni mwanamke, ukipata wazo wewe unakuja na hisia. Yaani mimi naona kama tukifanya hivi itakuwa hivi, itakuwa hivi. Mume anasema yaani hebu nieleweshe inakuwaje. Sio kama anakupinga, ila anataka kuelewa. Sasa namna yako ya kusema inaweza kumfanya apokee au akatae. Si kama kila mwanaume ni mkorofi. No, kuna wanaume wanawake hawajui jinsi ya kuongea na mume wake. Hakuna mwanaume anapenda kukomandiwa. Nimekwambia kama usifanye hivyo sipiki.
He will not act. Ongea naye kwa upendo. So kuna wakati nimeona kwenye ndoa yangu mwenyewe, naongea na mke wangu jambo, alafu naona hajaelewa. Naambia baby, nadhani tufanye ABCD, tunafanya biashara sisi pia. Sasa nakuwa nimepata wazo, naona tukifanya hivi na hivi itazaa pale. Yeye hajaona, anasema mimi sijakuelewa. Nasema it's okay. Najua pa kumkunja. Oh, hallelujah. Sina haja ya kutumia mabavu. Akiwa amelala, naenda mahali nashika kiti, nakaa kwenye kiti na mtazama, naanza reposhi yata ikata majerebo santa majaraba. As I pray, nashangaa akiamka, sema baby, ile wazo tulifanya, ile wazo tulifanya, lile wazo tulifanya. Huna haja ya kupiga mtu kofi, unajichosha mikono. Kuna mahali unamkunja, kuna password unabonyeza pale juu, ropo shata ikaboti yaka mayanto dobosa, una connect, inashuka chini, inaeleweka. Sasa hapo ambaye hajaokoka anielewi kabisa. Tuna password. Sema haleluya. Sema haleluya. Tuna password, na hii imefanya tufanikiwe sana na kwa haraka. So nikiwa nahitimisha, nikupe stori moja fupi ambayo wewe itawajenga hata ninyi. Wewe nimewahi kuisema hapa au sikuisema, I don't know. Kuna kijana mmoja alioa mwanamke na mke wake alikuwa ni hawa wadada wa mjini ambao kwa bahati mbaya hawajui kupika. Na alipooa mke wake, baada ya muda mrefu wakarudi nyumbani kwenda kusalimia familia. Walipokusanyika jioni kwenye meza ya chakula, mke ikabidi aambiwe kupika siku hiyo, sababu ndio mwali mpya, ndio mwali mpya kaja kwenye familia, so akapewa jukumu la kupikia chakula usiku. Yule mama alipoenda kupika, kwa bahati mbaya hakuonja chumvi, so akajaza chumvi kwenye chakula, akapima chumvi ya kutosha, kwa chakula ikawa hakiliki. Sasa wakati wamekaa mezani, wamepakua chakula, kila mtu na sahani yake, baba yuko hapa, mama yuko hapa, ndugu zake na wake zao wote wako pale. Wameanza kula, kila mmoja akatia kijiko kwenye sahani, akapeleka ubwabwa mdomoni. Alipopeleka ubwabwa mdomoni, kila mtu anaguna kwa sababu ya chumvi. Sasa anasikia tu hizo hizo zimekuwa kama wimbo kwenye meza, kila mtu baba, mama, afu wote wanamwangalia mwanamke kwa sababu chumvi ni kali, na akajua tayari ni changamoto kwenye familia. Yule kijana kwa sababu ya hekima, alipotia na yeye kijiko, akapeleka kijiko mdomoni, akasikia chumvi ni kali, akajua tayari mke wangu kavuruga mambo. Alichokifanya akamwambia mke wake, hebu naomba hiyo salt shaker. Salt shaker ni kifaa cha kuongezea chumvi. Naomba salt shaker. Akapewa, akaanza kuongeza chumvi kwenye chakula. Sasa yaani mke wangu nimemharibu. Mimi nakula chumvi nyingi sana. Hata hii haijanitosha. Hata sisikii kama kuna chumvi hapo. Akaongeza chumvi. Baba yake akamgeuza, wewe, hiyo chumvi ni mbaya. Usile chumvi nyingi. Akasema no, mama napenda chumvi. Kumbe anamuokoa na msala kwenye familia. Anamuokoa na msala. Sasa sio mkeo anakosea, wewe ndio wa kwanza. Huwezi kumjibu mama hivyo. Unaongeaje na mama hivyo? Hapana, huyo ni mpumbavu. Mtu mwenye hekima unamtetea mbele za watu, alafu unaenda kumsema chumbani mkeo, baby, usimjibu mama vile tena. Sio mbele za watu, wewe huwezi kuongea hivyo. Hapana. Protect your wife. Sema hallelujah. Na leo nimeongea sana na faraja kwa sababu gani ndugu yangu? Wewe ni mtumishi, wewe ni mchungaji. Maandiko yanasema ishini na wake zenu kwa akili, ili maombi yenu yasizuiliwe. Yaani huyo anaweza akaamua akakuacha, sawa, fanya, fanya, ukakaa hivi. Ukaenda kuomba, unasikia mbingu hapa kama kuna concrete. Yaani anga linakuwa zege. Hata ukianza kunena usikii mpaka unalazimisha pokoto, pokoto, pokoto. Haipokotoki kwa sababu anga limezibwa. Lakini kama ukiwa na amani na mke wako, mambo yananyooka. Ninyi mmebarikiwa. Nasema ninyi mmebarikiwa. Ninyi mmebarikiwa. Ninyi mmebarikiwa. Ndoa yenu haitavunjika. Hamtakufa, mtaishi. Mtabarikiwa mjini, mtabarikiwa.
Mashambani, popote mwendapo mtakuwa na kibali, mtapata watoto wa kike na wa kiume. Bwana awapandishe, Bwana awape Morogoro kwa jina la Yesu. Bwana awatendee mema, mmebarikiwa kwa jina la Yesu.